Wilfred, nimeamua kwenda mahakamani. Nataka nikafufue ile kesi. Nataka nimtafute huyu aliyetaka kuniua. Kama yuko na akachukua maisha yangu, basi nitakuwa ni bahati mbaya kwangu, na tayari nimeshakuwa mtu mzima, sina cha kupoteza. Ninachotaka mimi ni kwenda tu nijue, yawezekana labda kupitia njia hiyo nikawapata watoto wangu. Nawataka watoto wangu kwa hali na mali. Haiwezekani nikawa mwanaume ambaye nina watoto lakini sijui wako wapi. Naishi kama ndege nisiyekuwa na kiota maalum, kwa sababu ni mtu mzima, sina watoto, na huwezi kusema sasa hivi nianze kuzaa tena, nianze kulea watoto wadogo. Hapana, lakini najua kwamba watoto wangu watakuwa mahali. Nataka pia niende sehemu mbalimbali kwenda kuwatafuta. Kwa hiyo nimeona nikupatie tu hiyo taarifa, usije ukaona huko ukawa unashangaa ukasema kwamba Bwana Nantes amenisaliti. No.
Nantes, utauawa wewe, utauawa. Inabidi ufikirie sana hili Bwana Nantes. Nilijua kwamba habari hii imeisha, lakini kumbe bado unaliwaza jambo hili Bwana Nantes. Hebu ujipe nafasi Nantes, tafadhali, wasije wakakumaliza wewe. Unajua, kama mtu alizamiria kukuua kipindi hicho, hawezi kushindwa kipindi hiki. Utajilindaje? Na unaweka maisha ya mwanao Mira rehani, eh? Utamlindaje Mira? Sikiliza nikwambie Nantes, najua ni kwa kiasi gani ambacho unataka kupata watoto wako, lakini hao watoto unafikiri watakuwa hai mpaka leo hii, eh? Ama watakukumbuka walivyokuwa wadogo watoto wako? Kweli unaweza kufanya hilo? Hapana bwana, siwezi kuacha rafiki yangu akadhurika hata mara moja.
Kama kweli Wilfred unaujua uchungu wa mwanaume ambaye anajua na watoto lakini hajui wako wapi, nadhani utakuwa umenielewa. Safari hii hakuna mtu wa kunirudisha nyuma, hata kama ni wewe Wilfred. Nimeshaamua kwamba nitaenda mbele, ni mbele daima. Ninachotaka ni kuujua ukweli na sio vinginevyo. Na huyo mtu ambaye anataka kuniua, labda angekuja akakutana na mimi safari hii. Siko mdhaifu kama kipindi kile nikiwa najiokoteza okoteza. Sasa hivi niko ninalindwa, na mtu yeyote atakayenigusa ni kwamba atakuwa ametangaza vita na watu wengi ambao nimeweka wakiwa wananitizama. Tayari ni polisi wenyewe watakuwa wananilinda, na najua namna gani ya kuweza kujilinda kwa sasa. Kwa hiyo huna haja ya kuwa na mashaka. Nashukuru kwa kuweza kunilinda na kunifikiria kama rafiki, lakini ni lazima nijue ukweli. Mwanaume halisi anautaka ukweli.
Rafiki yangu, rafiki yangu, nakuomba tena, hebu jaribu kulifikiria hili swala kwa makini zaidi. Huko unakoelekea sio sehemu nzuri, na najua ni huyu Tobias tu atakuwa amekujaza vitu katika akili yako, eh? Bila kujua hatari ambayo uko. Unajua Nantes, mimi na wewe tumejuana kwa muda mrefu, na sitopendezwa kuona bwana Nantes ukiwa unadhurika. Itakuwa ni mbaya kwa upande wangu na haitokuwa nzuri kumpoteza rafiki ambaye ninampenda. Bwana Nantes, Mira ataniangaliaje mimi? Ni kama rafiki nisiyekuwa na akili timamu. Nawezaje kumwacha baba yake anayempenda kwa dhati akaja akapata shida? Ina maana hata familia yako inavyonijua vizuri itakasirika na jambo hilo. Hapana bwana Nantes, sitakuruhusu ufanye hivyo hata mara moja, tafadhali.
Nadhani hujanielewa vizuri. Hakuna mtu yoyote anaweza kuniambia kitu chochote, na huyo Tobias wala hahusiki katika mawazo yangu. Nimekaa nikafikiria na kuwaza sana. Unajua, naweza nikawa nahangaika na watoto. Sikatai kwamba nampenda Mira, lakini Mira sio damu yangu. Naweza kuwa nahangaika sana na Mira, eh? Lakini kumbe watoto wangu wanateseka huko na nimewaacha tu wakiwa wanahangaika. Hapana, nadhani umenielewa Wilfred. Unaweza ukaenda na ukaniacha nikafikiria yale ninayotaka kufikiria na nimalize kazi ninayotaka kufanya.
Dada, umeniita? Nilikuwa namalizia kuosha vyombo. Kuna kitu gani ambacho umeniitia?
Dada, umeniita, hujui kitu gani ambacho umekifanya? Uliwezaje kumruhusu shemeji yako akaingia chumbani kwako? Angekukuta utupo. Ina maana unataka kunipindua dada yako?
Aisha, usije ukaniletea upumbavu nyumbani kwangu. Sitaki kuliona hilo tena likiwa linajirudia, na nadhani nimekuambia vizuri kabisa. Aisha, wewe ni mdogo wangu na kujua vizuri, usije ukajidanganya wala ukajiloga ukasema kwamba wewe ni mzuri kuliko nilivyokuwa mimi Hilda, na ukaingia katika mapenzi na mume wangu, kwa sababu Aisha, unajua sitokuacha salama, nitakumaliza na unalijua hilo. Sasa Aisha, kwa bahati yako kaa mbali na mume wangu tafadhali sana. Huyu ni mume wangu, tena mume wangu kipenzi, hakuhusu. Kwa hiyo tafadhali, unapomuona muone kama kituo cha polisi, wala kumchekea chekea sitaki. Kwanza naomba uondoke nyumbani kwa.
Dada, kumbe bado mambo ya jana unaendeleza leo? Dada, mimi sikujua kama shemeji ameingia ndani kwangu. Ningejuaje kwamba ameingia chumbani kwangu? Eh? Dada, ulivyokuja na yeye ndivyo alivyokuja. Sasa mimi ningejuaje? Mimi ningeacha kupumzika? Dada, kazi zote za humu nyumbani mimi nafanya. Niamke asubuhi saa 11 namwandalia mume wako, wewe umelala. Nimwandalie kila kitu. Dada, mimi nafagia, naosha vyombo, napiga deki. Niambie dadangu, kwanzia umeamka umenisaidia kitu gani? Huna chochote ambacho umenisaidia. Halafu dada, mimi kweli nimechoka, nimepumzika, shemeji kaingia chumbani kwangu bila mimi kujua. Ulitaka nifanyeje? Nimkate kichwa ndani ya nyumba yake? Dada, tafadhali, tafadhali sana, nipatie basi ufunguo ili niwe na loku mlango wangu, kwa sababu mimi sijui funguo iko wapi.
Kwa hiyo kwa sababu sifanyi kazi yoyote hapa nyumbani, unanisaidia wewe kama mdogo wangu, ndo unataka kusema nini? Ndo unataka kusema nini? Aisha, tafadhali usiniingilie nyumbani kwangu. Mimi ndo ninaamua nifanye kazi wakati gani na wakati gani nisifanye kazi. Huyo Wilfred ni mume wangu, haijalishi kwamba simpendi, lakini bado ni mume wangu na unalijua hilo. Naomba ukae mbali na mume wangu pindi utakapojidai kwamba umekuja kumsalimia dada yako. Nimeshaanza kuona unachokitaka wewe ni kitu kingine na sio kwamba ulikuja kunisalimia. Na kwa taarifa yako nakwambia tena, Aisha, nitaponda hicho kichwa chako kama vile nyoka anavyopondwa. Unafikiri unaweza ukanizunguka mimi Hilda? Eh? Unaujua ubaya wangu vizuri. Unajua ni watu wangapi nimewapoteza pindi walipoingia kwenye 18 zangu, na usitake na wewe nikupoteze kama takataka. Umesikia wewe?
Hivi dada, umekaa hapa unajisifia kwamba umeharibu maisha ya watu. Naelewa vizuri. Na ngoja nikwambie, najua namna gani ambavyo wewe na shemeji maovu mlioyafanya. Niliwasikia kila kitu mkiongea. Unajua dada yangu, sema tu ni kwa sababu wewe ni dada yangu, lakini ningeshageuza kila kitu kikawa kimeharibika kwa upande wako, kwa sababu dada yangu wewe ni zaidi ya nyoka mwenye sumu kali, na unapomng'ata mtu huwa unaharibu. Umeharibu maisha ya familia ya bosi wa mume wako, si ndio? Shemeji, bosi wa shemeji, ukatawanyisha watoto wake, na mtoto wake alikuja hapa. Ulifanya nini? Ulienda kumfungulia na kesi? Dada, kuwa mpole, naweza nikafanya chochote kile, na mnajua mtakapoishia pata kuwa pazuri. Sawa, tuheshimiane.
Usinitishe wewe, usinitishe pumbavu mkubwa wewe. Mimi ni dada yako, huwezi kuniambia maneno kama hayo. Wewe ni nani? Umekaa nyumbani kwangu, unakula chakula changu, unaenda chooni kwangu, alafu unanitisha. Nitakufinyanga kama mkate uliochakazwa kwenye chai.
Mama, hivi unaweza kumjua baba yangu? Eh? Nataka nianze kumsaka baba yangu kimya kimya. Alikuwa anaitwa jina gani? Manake hata sielewi. Nikishampata baba yangu ndo nitaanza kufurukuta katika hayo mambo mengine. Unajua hii kesi ni kesi nzito, ni kesi ambayo ina miaka mingi sana. Hebu angalia, tokea tukiwa wadogo mpaka sasa hivi tumekuwa watu wazima. Mama, unakumbuka sura ya baba yangu? Nani ambaye anaweza kunipatia majibu kamili kwamba anamfahamu baba yangu vizuri? Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anafananaje? Unajua hata unapomtafuta mtu ukienda huko ukiwa unaelezea, angalau basi uweze kufahamu kama Inaweza ikawa rahisi kuweza kumpata. Nataka tu nijue hilo. Alikuwa ni mweusi, mweupe, alikuwa na rangi gani? Eh?
Lucy, baba yako alikuwa ni kama rangi yako, lakini ya kwako imezidi kidogo. Na baba yako alikuwa anaitwa Geoffrey. Sasa sijui Geoffrey bado yupo ama hayupo. Na baba yako alikuwa ni mrefu. Alikuwa anafanya kazi katika gereji moja huku akiwa anajisomesha kipindi ambacho alikuwa yuko na mama yako. Alitamani kuwa na mafanikio makubwa sana na alitamani kuwa na vitu vingi. Ndivyo ambavyo tulivyomjua Geoffrey. Alikuwa ni mtu mwenye upendo na alikuwa anashirikiana na watu vizuri. Kwa hiyo kwa miaka hiyo sikuweza kuwa na picha ya baba yako kwa sababu mi nilikuwa ni jirani tu na sikuwa karibu nao hivyo, lakini tunaweza tukatafuta ndugu zake na Geoffrey. Dada yake na Geoffrey alikuwa ni meupe, alikuwa ni baba mmoja, ni mama mmoja, baba mbalimbali, na alikuwa anaitwa Kaili, ni jina la kizungu kidogo. Na tokea aliposikia kwamba kaka yake amechomwa na ameungua katika huo moto, hakuwahi tena kurudi hili eneo. Sasa sijui na yeye amehamia wapi. Mwanzoni nilikuwa najua mahali alipokuwa anakaa, lakini kwa sasa hivi sijui mahali alipohamia. Kwa hiyo mwanangu, itakuwa ni kazi ngumu sana kuanza kuwatafuta hao watu. Lakini hebu niambie, tutawatafutaje wakati unajua kabisa Lucy, sisi hatuna pesa na hatuna chochote ambacho kitatupelekea sisi kuweza kuwapata hawa watu kwa sasa. Ni nani ambaye atatuunga mkono? Na unajua tayari we una kesi huko mahakamani, eh? Labda unaweza ukaniambia mimi nikaanza kutafuta tara.
Mama, sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji. Ngoja nikwambie, umenipa wazo. Nitajaribu kuwaulizia hao watu na nitajaribu kupigania japo nipate mtandao hata mmoja ambao utaweza kunisaidia. Kuna watu ambao wanasaidiaga watu kwenye maredio. Nitaenda nitaielezea historia yangu, na baada ya hapo nikishatoka, hakuna polisi yoyote atajua kwamba mimi naenda kwenye redio. Nitakimbia na kuja kujificha kama kawaida. Mama, sitaki kukuingiza wewe katika shida. Tayari mimi niko katika shida. Huwezi kujua, naweza nikakuacha, labda nikakamatwa, wakajua ni wewe ulikuwa unakaa na mimi, halafu mamangu akakuua. Haya, nitajisikia vibaya sana, bora hata waniue mimi, lakini sio wewe uingie katika matatizo. We utajilinda na utaniahidi hivyo. Wacha mimi nitashughulika na nitajua ni nini cha kufanya. Maadamu umeshanipa taarifa kadha wa kadha,